Je, unafahamu ni wakati gani ambao sheria inaweza ikamtambua mvamizi wa ardhi yako kama mmiliki halali wa hiyo eneo? Katika sheria ya Tanzania, mtu anaweza akatambulika kama mmiliki wa eneo endapo mtu huyo atamiliki eneo hilo kwa muda mrefu bila kipingamizi chochote. Yapo masharti ambayo yanapaswa kutimia ili mvamizi aweze kutambulika kama mmiliki halali. Sharti la kwanza ni matumizi ya wazi bila kujificha ya eneo husika. Yaani mvamizi huyo awe anakaa kwenye lile eneo na watu wawe wanajua huyo mtu anakaa kwenye hilo eneo, yaani asiwe anaenda tu usiku alafu asubuhi haonekani. Hapana, yaani anatakiwa yale makazi yawe ni makazi yake ya wazi. Na sharti la pili, mvamizi anatakiwa yale makazi yawe ni makazi yake ya kudumu, aendelee kutumia lile eneo alilolivamia kwa muda wa kipindi maalumu bila kuacha. Na sharti la tatu ni kuwa mvamizi anapaswa kukaa katika lile eneo alilolivamia bila ridhaa ya mmiliki halali wa hilo eneo. Yaani mvamizi asiwe ni mpangaji wala asiwe ni mtu ambaye amekaa kwenye ile eneo akiwa na makubaliano ya mmiliki wa lile eneo ya kwamba atumie lile eneo labda kwa kulima au kufanya nini. Anatakiwa awe amekaa pale bila ridhaa yoyote ya mmiliki, yaani mmiliki hamtambui. Na sharti la nne ni kuwa mvamizi awe amekaa kwenye eneo lile kwa miaka 12 mfululizo kwa eneo ambalo halina hati. Kama eneo halina hati miliki, basi mvamizi ili aweze kutambulika kama mmiliki halali anatakiwa awe amekaa kwenye eneo hilo kwa miaka 12 bila kuacha. Na sharti la tano na la mwisho ni kuwa mvamizi huyo asiwe na uhusiano wowote wa kifamilia na mmiliki halali wa lile eneo alilolivamia. Hivyo basi, tunawashauri sana wamiliki wa maeneo ya kuwa wawe makini sana na watu wanaokaa kwenye maeneo yao kwa muda mrefu, ikiwemo hata na wapangaji wao. Pia tunashauri wamiliki wa ardhi ya kuwa wajitahidi kupima maeneo yao na kupata hati miliki. Hii itawasaidia hata endapo mtu anavamia eneo lako aweze kukosa uhalali wowote na lile eneo alilolivamia. Cha tatu, tunashauri ya kuwa mmiliki aingie mikataba ya kisheria na kihalali na watu ambao wanatumia eneo lake, ikiwemo wapangaji. Hata mtu anakuomba alime eneo lako, hakikisha unakuwa na mkataba naye. Hata yule mtu ambaye unamweka alinde eneo lako, hakikisha pia unaingia mkataba naye. Usikubaliane na watu tu kwa mdomo, lazima uwe na mikataba ili in case of anything, mikataba hiyo itakuwa kama kithibitisho cha kuwa mtu huyo sio mmiliki halali. Pia tunawashauri wamiliki wa ardhi kuwa wafuatiliaji wazuri sana wa maeneo yao. Yaani uwe unatembelea eneo lako mara kwa mara. Usikae miezi 6, mwaka hujaenda kutembelea eneo lako, hata kama liko mbali kiasi gani, tenga muda ili uweze kutembelea eneo lako kuepuka usumbufu kama huu. Pia tunawashauri wamiliki kulipia kodi ya ardhi bila kukosa. Ukiwa unalipia kodi ya ardhi, ina maana serikali inakutambua wewe kama mmiliki ambaye ni hai, ambaye unamiliki lile eneo husika, na hivyo utajiepusha na usumbufu mbalimbali ambao unaweza ukajitokeza. Na cha mwisho, tunashauri wamiliki wa ardhi kuweka mipaka ya wazi kabisa inayoonekana. Ukiwa na uwezo, jenga hata fensi au hata weka ile seng'enge kuonyesha kwamba hili ni eneo lako na mipaka yako ikoje, ili pia kuepukana na migogoro ya mipaka na watu ambao umekaribiana nao. Kwa elimu nyingine zaidi kuhusiana na mambo ya ardhi na mambo ya real estate kwa ujumla, usiache kufollow page yangu, follow page yangu ili kila nitakapo post jumbe mpya uweze kujulishwa na kuona. Share ujumbe huu na watu wengine ili nao waweze kujifunza. This is Genesis and this is Real Estate TZ Tips.